Tangaza rasmi kwa mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi kuingia kwenye kinyang'anyiro cha ugavana wa kaunti ya Bungoma mwaka 2027 sio tu kwa manufaa yake mwenyewe, ila ni mfano wa kuigwa kwa baadhi ya walemavu. Henry Opilo, mkazi wa Musikoma kwenye eneo bunge la Kanduyi, anasema kuwa walemavu hawajakuwa wakijihusisha kwenye siasa za moja kwa moja, ila sasa kando na kutunukiwa 5% kuwakilishwa, wana nafasi ya kumenyana na watu wengine katika nyadhifa mbalimbali za kisiasa. Opilo anasema kuwa Wanyonyi ni ishara ya siasa ya amani na ujio wake utapunguza vurugu ambazo zimekuwa zikishuhudiwa katika kaunti ya Bungoma kwa muda mrefu.
The demeaning politics, my friend, is what will hurt you. If you are born with disability, it is not easy. You can see even other electoral seats, MCA, MP, it attracts very few people from either gender. The women are already well protected. If they can't run for these other seats, they can go and run for women rep. But you see, the field for people with disability is very restrictive. And for one of us to come up to that level of even just wanting to be a governor, it's very encouraging. But the demeaning politics reflects the position of a person with disability in this society, that you can't get it. Anything that a person with disability has a right over, they must bring in a demeaning politics. The demeaning politics against him is twofold. One, that is a person with disability. Two, that is his other mistake is that his elder brother is a party leader or a speaker. So if you have a brother who is a speaker, you can't contest. You can't bring in your skills. If you are a person with disability, does that limit you from meaningful contribution to the society? So it's about society looking at people with disability from a perspective of what can they bring on the table, without looking at your family background, without looking at how restrictive your disability is. So this is an eye-opener for people living with disability and the society itself. It is a glut in the society. How can you assume all other aspects of one person and only die with two issues? That he has an elder brother who is doing very well politically or has a clout, and the fact that he is disabled. You see, my brother, disability will restrict even him to get to there are areas even you can't get to.
Zaidi ya miaka 10 baada ya ujio wa ugatuzi nchini, Opilo anasema kuwa bado kuna zaidi yanayofaa kutekelezwa ili kuafiki malengo ya ruwaza ya mwaka 2030. Amewataka walemavu kutotumia kikwazo cha ulemavu kusalia ombaomba, huku akiwasihi wazazi kuwapa watoto walemavu elimu ili kupambana na wengine katika jamii.
Mungu hawezi kukunyima kila kitu. Anaweza kunyima mkono, anaweza kunyima mguu, anaweza kunyima masikio, lakini anaweza kukua amekuachia kitu kimoja. Mwanzo inaweza kuwa ngumu. Ili tuwe penye tuko, wazazi wetu walijaribu. Kitu ya kwanza ni wazazi, ukiwa na mtoto mlemavu, jaribu umpee uwezo wa kujitegemea. Usifiche mtoto, mpeleke kwa shule, mpeleke kwa matibabu ambayo inafaa. Mimi mzazi wangu bado yupo, Gaetano Wekesa Upilo. Mama yangu marehemu Nela, Mungu aweke roho yake pahali pema, walinipeleka shule. They took a risk on education. And I'm sure Tim, though disabled in adult, will not do much without those basics. Three, if you missed out on formal education, try to acquire skill or a trade. So, and there's so many avenues. Kuna vitu serikali iko na njia mingi ya kusaidia watu walemavu. Shida inaweza kutusaidia, inatusumbua kama watu walemavu ni ile akili ya kutegemea.
Na ulemavu katika society, ndugu yangu, sasa saa hii si hata ulemavu wa miguu na mkono, ni watu tu naona hata watu wazima kama wewe na vile na kuona natembea hivi, lakini amejiweka katika njia ya omba omba. Sasa hiyo ndio ulemavu mbaya kwa society kuliko ulemavu ambao unaona wetu.
Kinyang'anyiro cha ugavana kaunti ya Bungoma kwa sasa kimewavutia mbunge wa Kimilili Didmus Barasa, mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi, aliyekuwa gavana wa pili wa kaunti hiyo Wycliffe Wangamati, Dennis Nabiriki pamoja na mwanaharakati Zakaria Baraza wa chama cha DAPK. Willy Khaemba, Kurunzi, Bungoma.
Politics of Bungoma County is interesting for us, for people who live with disability, because of the candidature of one Tim Wanyonyi. It is not that we must be mobilized as people with disability, given the handouts for us to have an opinion. I believe it is a moral and onerous duty to support one of our own, even if by just voicing our reason. No matter what team he is, he is one of us. And I believe that if we let him be trampled on, if we let him alone, or we let him bundle us in some hall for handouts, we'll be losing our moral perspective in this crusade of rights for people with disability. Here is not a question of party, it's not a question of tribal affiliation, it's not a question of family, whether he's a brother or not a brother to our speaker, Moses Wetangula. Those are immaterial.